Ukimwangalia Yesu unaona kabisa kwamba alipokuwa na ile nia ya kumpendeza baba yake, alitengeneza umoja na Baba. Unapokuwa na nia ya kumpendeza Mungu kwenye ndoa yako, utatengeneza umoja na mke wako, utatengeneza umoja na mme wako. Nia ya kumpendeza Mungu ikiondoka, unatengeneza bonde litakalowatenganisha wewe na mkeo. Na ndio maana Yesu anasema hivi, alipokuwa japo alikuwa ni Mungu, hakuona kwamba ile hali ya kuwa Mungu ni kitu cha kujivunia na kuringaringa nacho. Anasema alichukua umbo la uwanadamu. Na alipojigundua tu kwamba ni mwanadamu, anasema alinyenyekea, akawa mtii, alafu akavaa ile hali ya utumwa. Alivyovaa hali ya utumwa, basi akaweza zaidi kuyatekeleza mapenzi ya Baba. Leo hii huwezi kumtumikia mkeo kama hujavaa hali ya utumwa. Huwezi kumtumikia mmeo kama hujavaa hali ya utumwa, kwa sababu bado utajiona mimi mwanaume, mimi mwanaume, mimi mwanamke, mimi mwanamke, mimi nina cheo, mimi nina cheo. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu, hakuona hiyo kwamba yani angekaa na hiyo hali ya umungu Mungu asingeweza kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuwa kitu kimoja na Baba. Unapokuwa na hiyo hali ya ubosi na kujiona, huwezi kudumisha umoja na kujishusha kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kwa wakati fulani wewe kama baba utahitaji uwe chini ya mkeo kunyenyekea, na wakati fulani mkeo atahitaji kuwa chini yako. Yani ndio inakwenda namna hiyo, ina overlap namna hiyo. Sio mmoja tu awe chini siku zote siku zote. Ndoa haiwezi kwenda namna hiyo. Haiwezi kwenda namna hiyo. Kama Yesu mwenyewe alivaa umbile la kibinadamu akawa mnyenyekevu, who do you think you are? Wewe ni nani usiweze kuwa mnyenyekevu? Umekaa ngangari tu hapo ngangari? Hapana. Ili ndoa iweze kudumu, wewe kama baba sahau wakati mwingine hiyo hali yako ya wanaume, sahau cheo chako, sahau kiburi chako, nyenyekea ili kuleta umoja katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema tena, hali ya kuvaa hali ya utumwa ni hali muhimu sana kwenye kufanya ndoa idumu. Mtumwa ni mtu asiyechoka, mtumwa ni mtu mnyenyekevu, mtumwa ni mtu mpole, mtumwa ni mtu anayetafuta kutii mapenzi ya bwana wake. Unapokuwa baba mtumwa kwenye ndoa, unatafuta kufanya mapenzi ya Mungu na sio ya kwako, na sio kudhihirisha kiburi chako, na sio kudhihirisha udume wako. Hapana. Hata mwanamke unapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa mtii, unapokuwa mtumwa kwa mumeo, ni kwa sababu ya Mungu, kwa ajili ya hiyo ndoa, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Tuachane na haya mambo haya ya kidunia haya ya kusema sijui nini haki sawa. Sisi ni watumwa kwenye ndoa zetu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kushuka sio kwa ajili ya mtu yoyote, kwa ajili ya heshima ya Mungu kwenye ndoa yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Manake anasema nia zikitofautiana tu, nia, huyu ana nia ya kumpendeza Mungu, huyu ana nia ya kumpendeza shetani, lazima kiburi kinaingia. Kiburi kikiingia, mashindano yanaingia. Nani zaidi? Mashindano yakiingia, hamna umoja tena. Yusufu anasema msigombane njiani. Maana yake mtafute namna ya kuwa wamoja. Hamwezi mkawa wamoja kwenye ndoa kama nia ziko tofauti. Huyu anataka kumpendeza Mungu, huyu anataka kumpendeza shetani. Huo umoja mtautoa wapi? Haiwezekani. Lazima wote muwe na nia ya kumpendeza Mungu, ndipo mtakaa katika hali ya umoja. Vinginevyo haiwezekani. Kutakuwa na mashindano ya ajabu. Kila mtu atataka kuweka kiburi chake, kila mtu atataka kuleta ujuaji wake. Ndoa haiwezi kudumu, ndugu zangu, haiwezi kudumu. Kuna wakati baba lazima utoe fuse kidogo, ujifanye mpumbavu, uwe mnyenyekevu. Kuna wakati mama, wewe toa fuse zako hizo kidogo, kuwa mnyenyekevu, shuka, ili ndoa iweze kudumu. Tuwe wamoja, tuweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa pointi hapo nimemalizia ile pointi. Pointi ya mwisho, kwa nini ili ndoa iweze kudumu ni lazima watu tuwe na mtazamo wa ndoa kama agano na sio ndoa kama mkataba. Watu hata kama hawaoni, lakini matendo yao yanadhihirisha kwamba wanaitazama au wanaichukulia ndoa kama mkataba na si kama agano. Sasa agano Ni makubaliano ambayo huwaleta pamoja kimahusiano Mungu na watu.